To remember. Safari yangu ya pili leo nimelishwa neno la Mungu and I live here a very, very rejuvenated believer. Kwa sababu lisilowezekana na binadamu kwa Mungu linawezekana. And that's how you became our president. The doubting Thomases, the naysayers were all put to shame. Wakati ulienda Amerika, wakati ya campaign, ulituachia ushukani na Kindiki, Rigathi na Ichung'wah. Tukakuja hapa Nyeri, tukaenda village ingine, ule kijana rafiki yangu Kanini, nilikuwa wakati ule namuita Kanini Koru, alikuwa ametuma akanywesha vijana pombe. Tulipofika huko nikaachia Rigathi akakoroga kwa Kikuyu mpaka walevi wakaanza kusema, "Wapi Ruto? Wapi Ruto? Wapi Ruto?" Jioni nikampigia Kanini nikamwambia, "Pesa zako zililiwa bure ndugu yangu, mambo imebadilika." And it was like that everywhere. An unstoppable political storm. Even those who behaved like Canute, the king who thought he would order the tide to stop, were consumed by the tide. And today, they watch in disbelief as you reconstruct the country. All great leaders in the world don't inherit working economies and build any legacy. You build an economy that is in tatters, and when you leave it, even after your second term, people will be crying for more. And that will be your legacy. Yangu itakuwa mafupi hivyo. Jana nimekuwa kule Ingo, watu wamesema nikikuona na nimekuona, nikwambie kongole kwa kuteremsha bei ya mbolea kutoka shilingi 6,700 sasa iko 2,500. It can't be any better than that. And the Kenyan farmer na watu wa mlima huu, nyinyi ni wakulima mashuhuri, they just want affordable inputs and an available market. Everything will be done. And you'll see, Your Excellency, as we go to the future, God is with you. Mungu alifungua mbinguni, mvua yote kateremuka as you became the president. Sasa mkulima na jembe lake, hata wale wakisema maandamano, we know the epicenters of maandamano. They cannot dent the peace and tranquility of this country. And my kid brother Kindiki, endelea kufanya kazi. Talk less, do more.